Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Jeshi la Israel IDF linasema kwamba lilipuuza sana uwezo wa kijeshi wa Hamas kabla ya mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023. Israel inadai kwamba katika nyakati ambazo hawakuamini kwamba Hamas wangeweza kuwashambulia ni katika mwaka 2023, wakiamini kwamba jeshi hilo la Hamas halikuwa na uwezo, kumbe ilikuwa tofauti. Jeshi hili la Hamas wakati huu si kama la miaka iliyopita. Hamas wamekuwa na uwezo na silaha nzito na wameweza kupambana hadi kutulia watu wetu zaidi ya 1200 kwa siku moja. Tulifikiri kwamba hawana uwezo wa mapambano, kumbe tulikuwa tofauti kabisa, ripoti ilieleza. Hata hivyo, katika ripoti hiyo jeshi la Israel linadai kwamba lilipuuza uwezo huo wa Hamas kabla ya mashambulizi yake mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na ilishindwa katika dhamira yake ya kuwalinda raia wa Israel. Muhtasari wa uchunguzi wa kijeshi wa Israel uliochapishwa siku ya Alhamisi ulieleza katika ripoti hiyo. Mtazamo ni kwamba Hamas haikuvutiwa na mzozo kamili na kwamba Israel ingekuwa na onyo la kutosha ikiwa mabadiliko hayo yatapita bila kupingwa kwa miaka, muhtasari ulisema, na kusababisha ukosefu wa utayarifu na uwezo wa kujibu wa shambulio hilo. Hamas ilitoa rai kwa Israel kwamba inapaswa kuondoa watu wake na vituo vyake vya kijeshi katika maeneo yote yaliyo katika mipaka ya Palestina. Hata hivyo, Hamas baada ya kutoa rai hizo ilipokea vitisho kutoka kwa Israel ya utawala wa Bwana Benjamin Netanyahu, na ndipo ilipoamua kufanya mashambulizi mazito ndani kabisa mwa Israel na kufanya uvamizi wa kutisha, jambo ambalo jeshi la Israel halikujiandaa nalo. Katika ripoti hiyo inaeleza kwamba imani ilikuwa ni kwamba Hamas inaweza kuathiriwa kupitia mashinikizo ambayo yamepunguza motisha yake ya vita kabla ya kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa Israel na hasa kuboresha hali ya maisha katika ukanda wa Gaza, ripoti hiyo imesema, na imedai kwamba kutokana na wao kufikiri wamepunguza motisha yao ya vita, ni wakati ambao hawakuwaza kwamba wangeweza kuishambulia Israel. Na hapo ndipo ambapo waliitisha Hamas kwamba wataifanyia lolote na wataisambaratisha, na hiki ndicho kilichosababisha Hamas kufanya mashambulizi mazito ndani kabisa mwa Israel. Uchunguzi huo uliangalia mkakati wa kijeshi wa Israel, tabia ya vita na ujasusi, na kabla ya hapo, wakati na baada ya Oktoba 7 mwaka 2023, wakati wapiganaji wa Hamas walivamia kusini mwa Israel na kuua watu zaidi ya 1200 na kuwateka zaidi ya 250 kulingana na hesabu za Israel. Zaidi ya watu 48,000 waliuawa katika shambulio la Israel huko Gaza tangu wakati huo, na kulingana na maafisa wa afya wa Palestina, sehemu kubwa ya eneo limeharibiwa na idadi kubwa ya watu milioni 2.3 katika eneo hilo wamelazimika kuhama makazi yao mara kadhaa, na mashirika ya kibinadamu yanasema takribani wanajeshi 400 wa Israel pia wameuawa. Hata hivyo, uchunguzi wa kijeshi ulifanywa huku wito ukiongezeka kutoka kwa upinzani wa Israel na mashirika ya kiraia na kwa uchunguzi wa kitaifa kuhusu kushindwa kwa serikali katika siku moja mbaya zaidi katika historia ya kisasa ya Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema uchunguzi wa kitaifa utafaa tu baada ya kumalizika kwa vita. Awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano ulianza Januari 19 na unatarajiwa kumalizika katika muda wa siku mbili zijazo. Uchunguzi wa kijeshi uligundua kuwa Israel ilikuwa imeelekeza nguvu zake za kijasusi na kijeshi katika nyanja zingine kama vile Hizbullah ya Lebanon, na ilitegemea sana intelijensia, vizuizi na hatua za kujihami pekee, na kwa hivyo ilishikwa na mshangao baada ya kuona mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023. Makamanda wa kijeshi hawakuona tisho la dharura lililosababisha mashambulizi ya Oktoba 7 na hawakuimarisha askari wanaolinda mipaka. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israeli siku ya Alhamisi ilisema kuwa jeshi halijampa waziri mkuu matokeo ya uchunguzi wake kuhusu vita hivyo na bado linaendelea kufanya uchunguzi ilikuwaje hadi kundi hilo la Hamas likaamua kuingia kabisa ndani mwa Israel na kufanya mashambulizi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.